Hello, habari, karibu tena katika YouTube channel yetu ya Mamdogo Training. Basi leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufunga maputo, lakini usisahau kulike, kucomment, pia kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Basi hatua ya kwanza ni tunatumia mashine hii hapa. Kama ukihitaji mashine sasa inauzwa 50,000 hadi 60,000, nategemea na wewe unaponunua. Kwa hatua ya kwanza tunatumia mashine yetu, tunapuliza maputo. Baada ya kupuliza saizi moja, moja tunalipeleka kushoto, moja tunalipeleka kulia, tunalifunga kama hivyo. Ukimaliza hapo unachukua tena puto lingine unapuliza. Hakikisha unapopuliza saizi ni either iwe moja au yawe yanatofautiana kidogo. Kama hapa nimeweka kubwa na dogo kulingana na design ambayo baadaye nitakuja kuifunga, ndio maana nimechanganya mengine makubwa, mengine madogo, mengine yanakuwa ni size moja. Lakini kama unataka puto lako liwe la size moja, hakikisha unapuliza yawe ya size moja. Basi hatua inayofuata ni kwamba tunaenda kufunga kamba yetu kwenye dirisha kama hivyo, afu tunaanza kuingizia maputo. Unaunganisha maputo manne manne kama hivi, unaingiza kamba yako hapo, unafunga. Unachukua maputo tena unaunganisha manne manne kama hivyo, unaingiza kwenye riboni yako, unafunga. Kama hauna riboni unaweza kutumia kamba ya manyila au kamba yoyote tu, hata uzi wa viatu pia tunaweza tukatumia. Kwa hiyo unaingiza kama hivyo. Baadaye kwenye kufunga napitisha kwenye puto ile la chini. Usiende hadi chini kabisa, unapitisha tu puto moja chini yake, alafu unaivuta juu, unaivuta kidogo ili iweze kukaza. Kama hivi ninavyovuta, inakaza vizuri tu, inakuwa haina shida yoyote. Usipokaza riboni yako, basi baadaye kwenye puto lako lazima itakuwa inacheza cheza kidogo. Kwa hiyo nitaenda tu kufunga vizuri maputo yangu. Narudia tena hapa, naweka alama ya jumlisha, natenganisha tu maputo afu naliingiza nalifunga. Kama kuna sehemu hujaelewa, tuandikie kwenye comment hapo chini ili tuweze kukujibu. Pia usisahau kubonyeza alama subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu pale tunapozirusha. Ya, asanteni sana kwa kutufuatilia. Usisahau kubonyeza alama subscribe jamani. Kwa hapa tunaona tunafunga riboni yetu, tunavuta. Kwa kama ukitaka kuchanganya rangi, process ndiyo hiyo. Unachukua rangi unayotaka, kama ni rangi yoyote unaunganisha. Kama mimi hapa nimeunganisha rangi ya lavender na white. Kwa baada ya hapo nikachomoa, nikaenda kwenye bana langu. Naamini wengi tumejifunza jinsi ya kuliwamba bango au bana. Kwa baada ya kufunga ndani, nimetoa nje kwenye bana, nafunga upande wangu wa kushoto. Wewe tu na unakopenda kufunga, kama ni kushoto au ni kulia, unafunga. Hapa niko na wanafunzi wangu, hapa ni darasani tu tunajifunza. Kwa na wewe unakaribishwa darasani kama unahitaji mafunzo ya live. Kama unaona kwenye online unakuwa huelewi kidogo, kwa unaweza ukafika darasani tukapata mafunzo vizuri zaidi na zaidi. Kwa kama hivi tunafunga, nafunga chini huku mmoja anakusaidia kama analiinua. Unakuja tena unafunga katikati, alafu na mwishoni kabisa unafunga juu. Baada ya hapo basi pambo lako linakuwa limekamilika. Lakini usiweke maputo tu kwa ushauri. Hapa nilikuwa nafundisha tu maputo, lakini inapendeza zaidi kama ukiweka maputo ukaweka na maua. Maanake huku kushoto tumeweka maputo, kulia inabidi uweke maua ili ipendeze vizuri zaidi. Kama ukitaka kuwasiliana na sisi, karibu sana.